I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Mwishoni mwa Januari 2026, vyombo vya habari vya Tanzania vimeripoti kifo cha kamishna msaidizi wa polisi mstaafu Michael Kamuhanda aliyestaafu utumishi wa Jeshi la Polisi Tanzania mwaka wa 2014. Alifariki dunia Januari 29 alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kanda Bugando mkoani Mwanza. Kutokana na kifo hiki, mwanzoni MwAnA kWeTu hakutilia maanani sana kutokana na mitandao ya kijamii kuutazama msiba huu kwa namna mbaya, na hili linatokana na hali ya matukio yaliyotokea Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata, huku Jeshi la Polisi Tanzania likiwa na mzigo wa lawama. Katika hali ya kushangaza kidogo, katikati ya Januari mwaka wa 2026, MwAnA kWeTu alitayarisha makala ya sauti, video na maandishi iliyopewa jina Afande RCO Acha Gere. Katika aya mojawapo ya mwisho mwisho alimtaja Afande Advocate Nyombi ambaye aliwahi kuwa RPC wa Iringa na baadaye RPC wa Mbeya, akiwa askari mwenye mahusiano mazuri sana na watu wa Iringa wakati huo. Hata mauaji ya mwanahabari Daudi Mwangosi yalifanyika mara baada ya Afande Nyombi kuhamishiwa Mbeya kutoka Iringa, huku Iringa ikipata RPC mpya. Mauaji ya Daudi Mwangosi ilikuwa vigumu kutokea kipindi cha Afande Advocate Nyombi. Katika makala haya ya Afande RCO Sio Migere, MwAnA kWeTu alikwepa kumtaja huyu RPC mpya baada ya Afande Advocate Nyombi kuondoka mkoani Iringa. Kutolitaja jina la RPC mpya kulikuwa na sababu nyingi, mojawapo akifahamu kuwa RPC mpya wa Iringa baada ya Afande Advocate Nyombi alikuwa ni Afande Michael Kamuhanda, na wakati huo ndipo Daudi Mwangosi aliuawa.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Na Afande Kamuhanda akiwa mita chache tukio hilo lilipotokea. MwAnA kWeTu akitambua kuwa upolisi unahitaji ukakamavu mno, lakini ukakamavu wa wewe uliye polisi sio ukakamavu wa familia nzima. Hivyo jina la ndugu mmoja linapotajwa kwa mabaya katika jambo lolote lile linaacha kidonda kikubwa kwa ndugu, jamaa, familia na ukoo mzima, hata marafiki. Maana punde mauaji ya Daudi Mwangosi yalipotokea, MwAnA kWeTu anakumbuka baadhi ya watu walimuhusisha Afande Michael Kamuhanda na nasaba na katibu mkuu wa Wizara ya Habari ya wakati huo ndugu Seti Kamuhanda, bila ya kufahamu kama walikuwa na ndugu au la. Mbona Seti Kamuhanda mahusiano yake na wafanyakazi wizarani ni mazuri? Kwa nini Afande Michael Kamuhanda anasemwa vibaya hadi kuhusishwa na mauaji ya Daudi Mwangosi Septemba 2 mwaka wa 2012?
Huo kesi ya mauaji ya Daudi Mwangosi ilikuwa ndio ipo katika hatua za uchunguzi, huku jaji mstaafu Mheshimiwa Hamil Manento katika uchunguzi wake alisema kuwa mkusanyiko wa Chadema haukuwa kinyume cha sheria na kwamba kwa kuutangaza kuwa ni haramu, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa RPC wakati huo kamishna msaidizi wa polisi Michael Kamuhanda alitenda kinyume cha sheria yeye mwenyewe. Amri aliyotoa afande Michael Kamuhanda ilikuwa kinyume cha sheria kwa kuwa ilitolewa na mtu ambaye hakuwa na mamlaka ya kutoa amri hiyo. Haya ni matumizi mabaya ya madaraka na ukiukwaji wa msingi wa utawala bora. Jaji mstaafu Manento alisoma muhtasari wa matokeo ya hotuba yake kwa vyombo vya habari Jumatano Oktoba 10 mwaka wa 2012. Huku tamati ya kesi hii kijana Pacificus Simon ambaye alikuwa askari FFU ndiye peke yake alitiwa hatiani kwa mauaji ya Daudi Mwangosi na kufungwa miaka 15 jela katika shauri lililoamuliwa na Jaji Paul Kiwelu ambaye sasa ni jaji wa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania na mkuu wa chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto Hija.
Sisi ni chuo, wajibu wetu sisi ni kuwajengea uwezo watumishi wa mahakama, lakini wajibu wetu mkubwa ni kuwajengea, kuwanoa watumishi wa mahakama. Tunawanoa ili waweze kufanya nini? Waweze kuitumikia mahakama vizuri, ili waweze kufanya mahakama itekeleze kile ambacho inatekeleza. Na mafunzo yanayofanyika hapa leo ni mwelekezo wa sera ya mafunzo ya taifa 2003 ambayo inataka mtumishi yoyote kupata wadhifa mpya apewe mafunzo, kwa maana induction au mafunzo elekezi. Lakini sera ya mafunzo ya mahakama 2019 inaelekeza hivyo hivyo, mtumishi yoyote akitoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, aidha ni cheo kipya cha uteuzi au kwa kuajiriwa, lazima tumpe mafunzo. Lakini kuna mpango mkakati wa mahakama ambao nao unaelekeza kuwajengea uwezo wa watumishi kama ni sehemu ya maboresho ya mahakama, yaani kuna program ya maboresho ya mahakama ambayo tunao. Lakini na sisi kama chuo tuna mpango mkakati wa miaka 5. Eneo moja ambalo tunazidi kujizatiti ni eneo la uendeshaji wa mafunzo ya namna hii. Na niseme tu Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu na mgeni rasmi, haya mafunzo kwa mwaka jana na mwaka huu nafikiri hii ni kama kundi la 5.
Kikubwa, afande Michael Kamuhanda amefariki dunia Januari 29, 2026, huku Daudi Mwangosi alifariki dunia Septemba 2 mwaka wa 2012. Daudi Mwangosi alifariki akiwa kazini kama mwanahabari akiripoti mkutano wa Chadema, huku akiwa pia ni mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari ya mkoa wa Iringa. Afande Kamuhanda amefariki dunia miaka 11 baada ya kustaafu salama kazi yake na miaka 13 baada ya kifo cha Daudi Mwangosi.
Enzi na apewe kwenu, watetea dini, watetea dini, mkuzeni Bwana wenu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni.
MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Kwa heshima ya wasikilizaji na wasomaji wa makala za MwanaKwetu, naomba nitaje mambo makubwa matatu ya Daudi Mwangosi ambayo yalimgusa moja kwa moja MwanaKwetu akiwa mkoani Iringa wakati huo.
Ambao wanakumbana nao waandishi wa habari ni kubaguliwa kutokana na kuwepo kwa mahusiano mabaya kati ya ofisi za serikali na taasisi zake dhidi ya waandishi wa habari. Matatizo haya ni kwamba kila inapotokea mialiko ama inapotokea ziara za viongozi wakubwa wa serikali, kumekuwepo na ubaguzi wa kuwalipa waandishi wa habari. Lakini unaponibagua unawalipa madereva, mwandishi wa habari unamwacha. Na kwa nini mwambie mwandishi wa habari unapaswa kulipwa na waajiri wako au na kampuni yako? Kwa nini hawa wengine watendaji ambao na wenyewe wanalipwa mishahara na mwajiri wao, lakini wanapokwenda kwenye maeneo ya kazi kama hizo wanalipwa posho? Ni kwa nini umbague mwandishi wa habari kama ziara inakuwa na magari zaidi ya 35?
Umeshindwaje kuondoa magari mawili ukatenga hizo hela za mafuta ambazo unataka ujaze ili walipe waandishi wa habari wafanye kazi?
Mwaka 2005 mkuu wa shule ya sekondari Isimani tarafani wakati huo Bi Dynasty Semuyala alimpigia simu MwanaKwetu na kumwambia kuwa kuna barua yake hapa kwa karani wa shule hii ya umma aende akaichukue. MwanaKwetu alitoka Iringa mjini akiwa mwanachuo wa chuo kikuu cha Tumaini Iringa na kwenda kuichukua barua hii, na punde alipofika kwa karani, barua hiyo ilikuwa na maudhui haya: Sisi wanachama wa klabu ya wanahabari Iringa tumeona mchango wako katika tasnia ya habari, iwe katika redio na magazeti. Hivyo basi, Iringa Press Club inakukaribisha ujiunge na klabu yetu, japokuwa wewe bado ni mwanachuo wa chuo kikuu cha Tumaini Iringa. Upatapo barua hii, naomba utembelee ofisi zetu zilipo Iringa mjini ili tuwe pamoja katika tasnia ya habari nchini Tanzania. Asante sana. Mimi Daudi Mwangosi, Iringa Press Club. MwanaKwetu alitembelea ofisi ya Iringa Press Club ambayo ilikuwa jirani na benki ya Posta Iringa mjini, jirani na manispaa ya Iringa katika ile minara yake. Hapa ndipo aliifahamu Iringa Press Club na wanahabari wengi wakiwamo Daudi Mwangosi, Frank Leonard, Friday Simbaya, Elias Ali, Majidi Mjengwa, Temi Maondo, Rose Majani, Mpoki Mwakapisu na wengine wengi. Mwaka wa 2009 mvua kubwa zilinyesha mkoani Iringa, huku eneo la Ipogoro likajaa maji, hata stendi ya mabasi ya Ipogoro ikawa imefunikwa na maji. MwanaKwetu na wanahabari kadhaa walishuka hadi Ipogoro, madhumuni ni kuandika habari hiyo, na kweli kazi hii ilifanyika vizuri, na mwisho wa siku wakatafuta usafiri ukawa mgumu kurudi Iringa mjini. Hivyo basi wakatembea kwa miguu hadi wakawa wanaanza kupanda huu mlima wa kuelekea Iringa mjini, na waende kwa mkurugenzi wa manispaa ya Iringa wakati huo Bi Teresia Mbano, ambaye angeweza kutoa chochote kitu, lakini kueleza pia upande wa serikali juu ya utatuzi baada ya mafuriko haya. Njiani ikaja gari ya polisi Defender Land Rover, na kwa mbali hivi kidogo waandishi wa habari kadhaa wanatembea kwa mguu hawana kitu. Blandina Semaganga akasema maneno haya, Defender hiyo ya polisi inakuja. Kaka Daudi Mwangosi, wewe unawafahamu, unafahamiana nao vizuri, ipige mkono hiyo Defender tupande. Daudi Mwangosi akasema haya ni magari yetu, ngoja nifanye hivyo. Akaipiga mkono Defender hiyo, polisi wakasimamisha gari yao na kuwapakia wanahabari hao hadi kituo cha kati, kisha wanahabari hao kushuka na kwenda kwa mkurugenzi wa manispaa ya Iringa wakati huo Bi Teresia Mbano. Hapa Teresia Mbano alishapigiwa simu na Daudi Mwangosi juu ya uwepo wake na meya wa Iringa mjini wakati huo ambaye alikuwa ni mtoto wa Saidi Abdalla Mumindi. Tukapokelewa ofisini kwa Bi Mbano vizuri, tukawahoji na namna ya kuwasaidia wananchi wa Ipogoro. Tulipomaliza, Bi Mbano akatoa shilingi 30,000 kwa kila mwanahabari wote tuliokuwapo na kisha kwenda kuandika habari hiyo ya siku hiyo.
Jambo la tatu na la mwisho lilikuwa ni siku ya Septemba 2 mwaka 2012, siku Daudi Mwangosi anauawa. Siku hii MwAnA kWeTu alikuwepo mkoani Iringa ambapo mkewe alikuwa anamalizia shahada ya uzamili ya sheria kutoka chuo kikuu cha Ruaha kile St. Augustine wakati huo pale Iringa, huku mahafali ya mama huyu yalikuwa jirani. Siku hii MwAnA kWeTu hakutoka katika makazi yao pale TRM waliokuwa wakiishi, maana Iringa mjini kulikuwa na mvua kidogo. Hivyo yeye aliamua kuandika makala juu ya shule za kata katika gazeti la Kwanza Jamii, ambayo mhariri wake alikuwa ni Simon Mkina, ambaye awali alikuwa This Day, Kulikoni na magazeti ya Mawio. Jioni ya siku hii ndipo MwAnA kWeTu alipojulishwa kupitia kwa mwanahabari Grayson Mgoi, ambaye pia alisoma naye chuo kikuu cha Tumaini Iringa mwaka 2005 mpaka 2008, miongoni mwa wanahabari wa Kwanza Jamii wakati huo, kuwa Daudi Mwangosi amefariki dunia katika ghasia nje kidogo ya mji wa Iringa.
Come, we go burn down Babylon one more time. Come, we go chant down Babylon one more time. For them soft, yes, them soft. Them soft, yes, them soft. So come we go chant down Babylon one more time. Men see their dreams and aspiration crumble in front of their face, and all of their wicked intention to destroy the human race. I don't you know, and I
Haya, msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu amejaribu tu kuyakumbuka kwa uchache mara baada ya kusikia Afande Michael Kamuhanda amefariki dunia. Maana sisi wanahabari unapomtaja Afande Michael Kamuhanda tunamkumbuka ndugu yetu Daudi Mwangosi. MwAnA kWeTu upo, kumbuka anapotajwa Afande Michael Kamuhanda, wanahabari sote tunamkumbuka Daudi mwana wa Mwangosi. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
one more time. For them soft, yes, them soft, them soft. They say them soft. So come and we go chant down Babylon one more time. You say, music yo, music yo the key. Talk to, please talk to me. Bring a voice up, up the Rasta man, communicating to, catering to everyone. How I know, how I know, and that's how I know. A reggae music, shut down, shut down, shut down Babylon, shut down Babylon, shut down Babylon, shut down Babylon. Reggae music, shut down Babylon.